Tumembadilishia mpinzani. Hili jambo nalo natakiwa tuliweke wazi. Nataka niwaambie ni waandishi wa habari, historia ya hili pambano tulianza na bondia anaitwa Jabulani Makhense, na wapinzani wote wa Hasani anawatafuta mwenyewe. Na tulipojaribu kutafuta sisi wapinzani kama ambavyo desturi na taratibu na kanuni za mchezo zinavyotaka. Nasikia kuna watu tena huko kwenye press tena wako wengine tena. Jamani, press inakuwa na mtu mmoja tu. Kama desturi inavyotutaka sisi, kila bondia tulikuwa tunamtafuta, Bwana Hasani alikuwa anakataa. Niwachezee pia nayo voice note. Ya kwanza kabla ya kucheza mavitu niwapeni hata vitu vipo. Mabondia wote Bwana Hasani aliwatafuta yeye mwenyewe. Hakuna bondia hata mmoja ambaye mpinzani wake, yani mpinzani wa Hasani tumemtafuta sisi. Sawa jamani? Ilifikia hatua IBA wakatuambia kwamba nyie mnavyoonekana mnataka kufanya mechi fixing. Kwa nini huyo bondia wenu kila mpinzani tunataka kumpa yeye hataki? Kwa nini? Kwa sababu mabondia hao wana vigezo na yeye alikuwa anataka kupigania mkanda. Sasa tulianza na mtu anaitwa Jabulani Makhense wa South Africa. Bwana Hasani akanitumia message, akanitumia na voice note, nimepata bondia South Africa ndo nitapigana naye. Nimeshaongea naye kwa sababu yeye akikwambia hivyo ujue ameshaongea naye kabisa. Na nadhani hii ni sehemu ya pili ambayo inawezekana pia Bwana Hasani akasusia pambano. Nimeongea naye dola 20,000. Sisi tukakaa kama uongozi tukajaribu kuliangalia jambo hilo. Sasa jamani, dola 20,000 sisi hatuna. Lakini wenzangu wananiambia, mzee, wewe South Africa si unapajua? Ah, bwana South Africa mimi napajua. Mimi nimeishi Johannesburg zaidi ya miaka 15. Kwa nini tusimtafute huyu bondia? Ah, kweli mimi nikapiga simu South Africa, katuma watoto wakahangaika hangaika dakika 5 wakanipigia simu, huyu bondia yuko Pretoria. Katumia nauli watoto pale wakatia mafuta wakaenda Pretoria. Dakika 20 baadaye akanipigia simu, tuko kwenye gym yake.
Dola 20,000 sawa sana.
Dola 20,000 milioni 54 mjue. Haya. Mimi nikaongea na yule bondia. Yule bondia akanambia tunaweza tukachukua hiyo ofa lakini ongea na meneja. Akanipa namba ya meneja anaitwa Rothman. Wa Jabulani huyo, msem kachanganya. Tukachati na Rothman, baada ya pale tukapeana namba, vijana wale wakarudi Johannesburg kwa sababu wanakaa Johannesburg, wakarudi, mimi nikaendelea na mawasiliano. Bahati mzuri yule meneja aliniambia ukweli, akanambia sisi tuna ofa ya Urusi. Kwa hiyo nyie mtakuwa standby. Ile ofa ya Urusi isipopatikana tutachukua kwenu dola 10,000. Hassan aliniambia dola ngapi? 20. Asante. Tukakaa tunaendelea kuchati, baada kama siku 2 3 4 akaniambia bwana, ile ya Urusi imetiki dola 40,000. Tunaruhusiwa kwenda na timu ya watu watano. Kumbuka sisi tunapanga tunataka watu wawili tubondia na kocha kwa kukwepa gharama. Si unajua ndo tunajikongoja. Tunaruhusiwa watu watano na tunaruhusiwa kukaa wiki 2 ili tuzoee hali ya hewa. Nikamwandikia message bwana Rothman na aka appreciate kabisa, niwasomee message niliyomwandikia. Nikamwambia brother, mimi ngoja nisome. Hapo nilikuwa nataka mpate picha ya namna gani huyu bwana alikuwa anaweka cha juu. Hii message nimemwandikia Rothman, anaitwa Sebastian Rothman. Nimemwambia I can't be selfish brother. I can't advise you to drop that offer. It's good offer, go for it. I wish you all the best. Na yeye akaniandikia akasema I appreciate. Kwa sababu 40,000 mimi sifiki bana, kampuni yetu na 40. Utafanya nini uselfish wa vipi? Sisi tunaka 10 hapo, wakati huo tunaka 10 ndio tujikongoje.
Lakini hatujamkubalia yeye ndo kafika 10, wakati bondia akatuambia 20. Baada ya pale tukarudi kwa bwana Hasani. Hasani yule bondia bwana anakwenda Urusi. Tunafanyaje? Sisi tukatafuta bondia, tukapata bondia kutoka Filipino. Tukapata bondia kutoka Filipino. Bondia bei nzuri kabisa, namba 147 duniani. Namba ngapi? Sio hii. Namba 147. Tukamwambia bwana Hasani, bwana tumepata bondia namba 147 duniani, ana nyota 2. Hasani akamkataa. Katu katu kabisa. Akamkataa moja kwa moja. Ndiye huyu? Huyu wa Thailand naye alimkataa. Aliwakataa wote. Mfilipino huyu hapo. Kama mtu anaweza akacheki. Alitaka dola 3,000 Mfilipino. Na tiketi tu ya kwenda na kurudi, yeye na kocha wake, gharama nafuu kabisa. Namba 147, chukueni jina lake mumgugo kwenye box rec, mtaona. Bwana Hasani akasema hapana, amepigwa sana. Sema amepigwa sana, asingekuwa na nyota 2, asingekuwa namba 147. Kapigwa, inaonekana kwenye rekodi kapigwa sana kwa sababu kacheza mapambano mengi sana. Akamkataa. Haya, tafuta bondia. Bwana Hasani ndio akaja na mtu anaitwa Rayton Okwiri. Yeye ndio alomleta ile voice note ya Rayton Okwiri, tumepata bondia. Lakini mkiangalia kwenye hiyo bunch kuna message alinitumia mimi. Bana, tumempata bondia anaitwa Rayton Okwiri kutoka Kenya, anataka dola 9,000. Imeandikwa hapo, mmeona kwa hiyo message? Anataka dola 9,000. Rayton Okwiri. Si tukaingia kwa wataalamu, hakuna bondia wa hivyo. Kwanza Rayton Okwiri keshakuwa mkubwa sana. Lakini tukajiuliza, hivi Kenya hapa kweli kama tumeweza kufungua password South Africa, hapa Kenya tunashindwa? Tukaingia vitani. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, tukampata mtu anasema dakika 5 nitakuwa na Okwiri. Kweli dakika 10 akatupigia simu yuko na Okwiri. Bwana Okwiri, wewe kuja kupigana Tanzania shilingi ngapi? Akasema dola 5,000. Angalieni message ya dola 9,000 hiyo hapo. Hata hizo voice note ninazo na mkitaka nitawashare na nyie. Na mkataba wa Okwiri huu hapa original. Mkataba wa Okwiri original huu hapa umeandikwa dola 5,000. Hii hapa. Hii hapa. Pale kwenye bei ni wapi? Na mahali penye hela. Ni mkataba wake original bwana Rayton Okwiri aliyetafutwa na Hasani Mwakinyo, na vidhibitisho vya yeye kumtafuta vipo. Hii hapa. USD 5,000 sawa na shilingi 750,000 ya Kenya. Wameandika wenyewe. Lakini yeye alituambia 9,000, na maelezo yake ya 9,000 ni ya kusisitiza kwamba haraka sana tuma mkataba leo. Mimi nikambishia nikamwambia basi nitakwenda mwenyewe Nairobi nikamsainisha. Hakuna haja. Namwambia nipe namba nikamsainishe mimi kule Nairobi. Hapa Nairobi ni jirani. Hapana, hapana. Unaona sasa unataka kuchelewesha mambo. Tuma mkataba leo, akasaini dola 9,000. Si tulipofungua password. Bahati mbaya sasa naye Mungu naye ana maajabu yake. Sisi tulipofungua password siku ile Okwiri manager yake alipokubali dola 5,000 na yeye Okwiri, tukatuma mkataba saa hiyo hiyo kwa PDF. Wale wakaujaza, wakasaini, wakarudisha. Sisi tukajaza, tukagonga mihuri yetu, tukasaini. Tukatoa kopi, sasa kopi yake iende. Wakati tunatengeneza kopi yake tukajua kwamba mzee Mlundwa kumbe kesho yake anakwenda Nairobi. Tukampa mzee Mlundwa. Ha? Na TPBRC walishasaini mkataba huo. Tukampa mzee Mlundwa. Bana, tupelekee huu mkataba kwa nani? Kwa Okwiri Nairobi. Mzee Mlundwa naye kufika Nairobi akajiongeza. Akaenda kwenye kamisheni ya ngumi Kenya, akamuita Okwiri pale. Picha zile ziko wapi? Wamepiga picha Okwiri akipewa mkataba wa dola 5,000.
Picha hizi ndo zilizoharibu sana kila kitu hizi. Tutashare na nyie wanahabari. Zikaharibu, bwana yule akaona kwenye magrupu ya ngumi mzee Mlundwa anampa Okwiri mkataba, kuuliza akaambiwa mkataba huu dola 5,000 chini ya carpet. Nasikia akamwambia Okwiri, tulikubaliana useme 9,000, wewe umekubali 5,000, ukija kupigana hapa utabaki na 1,000, 4,000 zangu mimi lazima nizipate. Na inasemekana ndio chanzo cha Okwiri kujivunja. Tulikaa kimya haya maneno, lakini Yes amepita kwa vyombo vya habari. Sisi tuna vielelezo, mkataba wa Okwiri huu hapa dola 5,000 na message zake hizi hapa, hii hapa, hii inasema mkataba wamekubali USD 9,000. Kwa kuwa hatuna muda tena, hii ni last chance tumepewa, tusije kupoteza tena huu mkanda. Yani ananishinikiza mimi nitume haraka, anasema kwenda hakuna haja ya kuingia hasara nyingine ya wewe kwenda kumsainisha bondia mkataba, baada ya mimi kumwambia kwamba mimi nataka niende mwenyewe. Lakini yote hiyo ilikuwa ni kufunga nisijue kwamba pale kuna commission. Kwa hiyo alipojua kwamba mimi nimeshafungua ile password, Okwiri nimeshawasiliana naye, akavunjika moyo na ikawa tena na uadui na nani? Na Okwiri. Kwa hiyo naye Okwiri hakujua namna ya kuicheza, kwa kusahau kwamba sijui amejisahaulisha kwamba ana mkataba na sisi, akaacha tu kuja. Sisi tulianza kugundua kwamba Okwiri hataki kuja wakati tunatafuta namna ya kumtumia.